Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini mahali hapo ulipo uko salama. Basi karibu tuweze kushirikiana somo la leo ambalo linakwenda kwa jina la mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa kwanza na ule wa pili. Lakini kabla sijaanza, tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia wakati huu na muda huu kwa ajili ya watoto wako kwenda kujifunza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe ila peke yako. Ninaomba Mungu utuhudumie, umhudumie na yule ambaye yuko nyumbani, yuko sehemu ya ofisi, yuko barabarani, lakini anasikiliza kile ambacho Mungu umekiachilia ndani ya moyo wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, adui shetani na mipango yote mibaya ya kuharibu lile kusudi ambalo umeliweka katika somo hili lipate kushindwa, na huyo adui ashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya na kuamini, amen. Basi ndugu yangu mtazamaji, karibu kwenye hiki kipindi na uweze kuungana pamoja nami ili tujifunze mambo machache kwa dakika chache, lakini yakawe ni mengi na makubwa ndani ya maisha yako. Nimesema kichwa kinaenda kwa jina la mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Basi nitawatangulieni kusoma kwenye Wakolosai sura ile ya 3. Neno la Mungu linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo tutatembea nalo, ambalo linaweza likatueleza kwa undani zaidi maana halisi ya mfuasi wa kweli wa Kristo, ambapo tunatamani wengi sana, na naamini na wewe hapo ulipo unatamani uwe mfuasi wa kweli wa Kristo, kwa sababu yako matunda ya wewe kuwa mfuasi wa Kristo. Sasa yako mambo ambayo yanaweza yakakusaidia wewe kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alipokuja ulimwenguni alikuwa na misingi yake na taratibu zake na namna za kuishi katika yale maisha ambayo akaacha ndani mwetu, ili iwe alama na sisi tuifuate hiyo alama tuweze kuwa washindi tukiwa duniani na hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hichi kitabu ambacho tumesoma, maandiko yanasema tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo. Lakini si kufufuliwa tu, lakini ndani ya huo ufufuo inatakiwa tuyatafute. Lakini si kuyatafuta tu, tuyafikiri pia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu, ukiangalia katika ile asili Mungu anamtengeneza mwanadamu. Maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo kinazungumza kwa habari ya kwamba Mungu alimuumba mtu, na alivyomuumba alitengeneza roho, akaweka mwili, akaweka nafsi kwa jinsi ya pumzi kutengeneza uhai ndani yake. Lakini baada ya kuyafanya yote hayo, kumbuka sura ile ya 3 kitabu cha Mwanzo kinatuambia yule mwanadamu wa kwanza alimwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyomwasi Mungu, kuna mambo ambayo yaliingia kule ndani. Na yale mambo yaliyoingia, Mungu kwa sababu ana upendo. Ukisoma Yohana ile wa 3:16, anasema Mungu ana upendo kiasi cha kumtoa mwanaye wa pekee ili aje atuokoe, atukomboe, atutoe katika ile dhambi. Na kwa sababu hiyo Mungu akatengeneza utaratibu wa aina ya maisha ambayo watu wanatakiwa wayapitie ili kusudi waweze kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo. Si tu wafuasi, lakini waweze kuuona ufalme wa Mungu kwa kwenda kuulisi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira ambayo inabidi mwanadamu kwake iwe ni hatua au yawe ni maisha ambayo ni lazima ayapitie. Napenda kuita hatua ambazo kama mwanadamu lazima uzipitie. Ili ukishazipitia utaweza kuwa mtu ambaye amefufuliwa pamoja na Kristo kweli, lakini utakuwa ni mtu ambaye anayatafakari yaliyo juu kweli, lakini utakuwa ni mtu ambaye ni mfuasi wa kweli wa Kristo. Bwana apewe sifa. Sasa hatua hizo ambazo Mungu alizifanya kwamba mwanadamu inabidi azipitie na sisi hatuna budi lazima tuzifuate. Hatua ya kwanza, Mungu alipomuumba mtu akaruhusu kitu kinaitwa kuzaliwa. Bwana asifiwe. Yaani mwanadamu ili atokee awe mwanadamu duniani ni lazima azaliwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaruhusu hicho kitu cha kuzaliwa. Kwa hiyo mtu mume, mtu mke, Baadaye wanapata mtoto, anakuwa amezaliwa, lakini ni kitu ambacho kimeanza kwanza kwa kutengenezwa na Mungu. Kwa mfumo gani? Kwa kufinyangwa na kuwekwa kule ndani kwenye tumbo la mwanamke. Bwana asifiwe. Lakini hizi zote ni hatua kwamba baadaye inatakiwa azaliwe, na akishazaliwa, hatua inayofuata ni hatua ya pili. Tunaangalia mfuasi wa kweli wa Kristo. Hatua ya pili ni lazima mtu afe. Hatua ya tatu ni lazima mtu afufuke. Lakini hatua nyingine ni lazima mtu azae matunda. Hatua ya mwisho ambayo Mungu anaitegemea kwako wewe ni kwamba ni lazima baadaye ukutane naye kwenye hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini nafundisha kwa habari ya mfuasi wa kweli wa Kristo? Kwa sababu hauwezi ukaishi maisha ya kufanikiwa pasipokuwa mfuasi wa kweli. Maanake yako maisha ambayo inabidi uachane nayo yanayokutoa kwenye ule ukweli, alafu ukubaliane na maisha ambayo yanakupeleka kwenye ule ukweli, ili kusudi uweze kuwa mfuasi wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu mfuasi wa kweli ndiye anayeweza kurithi ile ahadi ya Mungu ambayo Mungu alituachia, na Kristo Yesu amesema ameenda kuandaa makao ili alipo na sisi tufanyeje? Na sisi tuwepo. Kwa nini nasema hatua lazima uzaliwe kwanza? Kwa sababu Mungu alipomuumba mtu alimfinyanga, lakini baadaye akasema mwende mkaongezeke mkazaliane. Lakini kumbuka yule mwanadamu wa kwanza alishaasi. Kwa hiyo mtu anapozaliwa anakuwa amezaliwa katika mfumo wa dhambi. Kwa hiyo maisha yale ya mwanzo ya kuzaliwa, uwe na hakika ni maisha ya dhambi. Ni sawa na maisha ambayo mtu fulani anayo, yuko dhambini bado. Huyo tunamchukua kama bado yuko katika hali ya kuzaliwa, maanake yupo kwenye hiyo hatua ya kwanza ya kuzaliwa. Lakini wako wale ambao hatua ya kwanza ya kuzaliwa kikawaida kwamba ni mtoto mdogo amezaliwa, lakini kuna wengine ambao kuzaliwa kwao ni hatua ya kwanza kwenye maisha yao, kwa sababu bado hawajachukua hatua ya kufa. Ili utoke kwenye hatua ya kuzaliwa, lazima uingie kwenye hatua ya pili inayoitwa hatua ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya hatua ya kuzaliwa kuna mambo mengi ambayo ni ya ajabu sana. Kwani kwa sababu mtu mmoja anakuwa hamjui Mungu kwenye hatua ya kuzaliwa, lakini anakuwa anasimamiwa. Kuna watu ambao wanakuwa wanamsimamia, hana maamuzi yake ya moja kwa moja juu ya ufalme wa Mungu. Lakini pia anakuwa ni mtu ambaye ana maswali mengi sana, kwa sababu hana msaada wa mtu au wa Mungu ambaye anaweza kumjibu. Kwa nini? Bado yuko hatua ya mchanga, yupo hatua ya kwanza. Lakini ili mtu aweze kutoka hiyo hatua ya kwanza, hapo kuna shida hapo. Ni lazima huyu mtu mmoja amtafute Mungu sana. Unasema atamtafuteje wakati yupo hatua ya kwanza na hajui? Mungu ameachilia neema. Neema ya Mungu inapita kila mazingira, yaani kila sehemu ipo. Baada ya Yesu Kristo kufufuka, neema yake inazunguka kila mahali. Ile neema inaweza ikamkuta kila mtu, na wakati wa kujiliwa ukishamfikia huyo mtu inaweza ikamsaidia. Na ndio maana mtu anaweza akatoka kwenye kuzaliwa akaingia hatua ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuna wengine ambao ni lazima wasikie, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na imani ikishakuja kwa kusikia, basi itakuwa imara zaidi kimatendo kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pale mtu ambapo anaingia kwenye uwajibikaji zaidi kiimani, kuyatekeleza yale Mungu ambayo ameyaweka ndani yake. Kwa hiyo mtu ili avuke kutoka kuzaliwa kwenda kufa, ziko gharama. Maanake mtu lazima, maandiko yanasema ajikane mwenyewe, abebe msalaba, kisha amfuate Yesu. Unamfuata Yesu, kumfuata Yesu maanake uko tayari kufa, uko tayari kusulubiwa, uko tayari kufufuka, uko tayari kuishi yale maisha ambayo yeye anayataka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hata wewe unatamani siku moja kwamba uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuishi maisha kama hayo. Na mimi pia ni ombi langu ambalo natamani Mungu akusaidie hapo ulipo, uwe ni mtu ambaye ni mfuasi wa Kristo kweli kweli. Kwa hiyo ukishajikana mwenyewe ukabeba msalaba, msalaba inategemeana. Kujikana ni wewe kuachana na mambo ya mwili na mambo mengine yote ambayo hayafai mbele za Mungu. Lakini kubeba msalaba inategemeana wewe msalaba wako ni kitu gani. Inawezekana msalaba wako ni uzinzi, uasherati, uongo, masengenyo na mambo mengine kadha kwa kadha, uuaji, wewe ni mchawi, unagombana na ndugu zako kifamilia, unagombana kwenye ofisi, mahali popote. Sasa unaweza ukawa ndio msalaba wako ambao unakuendesha kila wakati, hata watu wakikwambia uelewi, kwa sababu ndio msalaba wako. Sasa inawezekaneje ukatoka katika hayo? Lazima ubebe huo msalaba umfuate Yesu, kwa sababu yeye ndiye anaweza kukutua.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, mnaoelemewa na mizigo, mnaopata shida, njooni kwangu, kwa sababu mimi ninaweza nikawatua hiyo mizigo yenu. Njooni mnifuate, lakini jikane wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili utoke kwenye hatua ya kwanza uingie hatua ile ya pili, lazima ufuate hivyo vitu. Ukishaingia hatua hii ya kufa, ni rahisi sana kwenda hatua ya tatu ambayo inaitwa kufufuka, kwa sababu maandiko yanazungumza katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka 14. Ukienda kusoma pale inazungumza kwa habari ya kwamba kwenye kusulubiwa tunasulubiwa pamoja na Kristo. Kwenye kuzikwa tunazikwa pamoja na Kristo. Kwenye kufa unazikwa pamoja na Kristo. Kwenye kufufuka unafufuka. Kwa ukiwa pamoja naye uko msaada, iko namna ambayo yeye mwenyewe anaifanya kule ndani, kiasi cha kwamba hautumii nguvu zako sana, ila yeye ndani yako ndo anayetumia nguvu. Kwa unakuta unafufuka pamoja naye, na ukishafufuka pamoja naye iko nguvu moja ambayo inaingia ndani mwako. Ile nguvu inaitwa mwili mpya, mwenendo mpya na nguvu mpya. Mwili mpya, mwenendo mpya na nguvu mpya. Hivi ni vitu ambavyo vinakuja ghafla ndani yako. Unasema kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema ukishafufuka pamoja na Kristo, kitu kinachotokea ni kwamba Kristo anaingia ndani yako, lakini Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kwa nini Kristo anaingia ndani yako? Maandiko yanasema Kristo anaingia ndani yako ili kuua mwili wako wa dhambi. Kwa Kristo akiingia, ule mwili wako wa dhambi unakufa. Na kwa sababu umekufa, kinachobaki kule ndani ni roho, inakuwa hai. Na kwa sababu hiyo inatakiwa Roho Mtakatifu aingie ndani. Akishaingia ndani yako Roho Mtakatifu, kinachotokea ni kwamba anaenda kuurudisha ule mwili. Bwana asifiwe. Ule mwili wa kwanza ambao Mungu alikuumbia ndiyo aliokuwa anautaka. Kwa hiyo kwa sababu ule mwili wa dhambi ulikuja baadaye, Yesu amekufa na huo mwili wa dhambi kwa sababu alikuwa hana dhambi, akafa na mwili wa dhambi ili dhambi ipotee ije haki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia anauleta mwili mpya, ule wa kwanza ambao Mungu alikuwa anautaka. Akishauleta, maana yake ule mwili unakuwa na uweza wa kupambana na mazingira mapya ambayo Yesu ameyataka. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu kitu kingine atakachokuwa anakifanya ndani yako, atakuwa anafanya kazi ya kuuisha huo mwili mzuri na kuusaidia na udhaifu wa huo mwili, kwa sababu huo mwili unakuja lakini unakuwa na udhaifu, lakini huo udhaifu Roho Mtakatifu anakuwa anausaidia udhaifu wa huo mwili. Haishi hapo, anakuwa anasaidia na kukuombea maombi yake ya kuumia kusikoweza kutamkika. Si hapo tu, lakini anakuwa anashuhudia ndani yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Anashuhudia. Kwa sababu ukikosa mtu wa kukushuhudia au ukikosa nguvu ya kukushuhudia ndani yako au cha kukushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni rahisi shetani kukuchezea, kwa sababu unakuwa huna mtu wa kukushuhudia. Lakini Roho Mtakatifu akikushuhudia ni rahisi sana kushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu haishii hapo tu. Unakuta anaingia, anafanya kazi pamoja nayo kuhakikisha mwili wako, nafsi yako, roho yako, vyote vinakuwa vipya kule ndani. Kwa hiyo ni kushauri kwamba ukitaka kuwa mfuasi wa Kristo, pitia hizi hatua. Ukishafufuka pamoja na Kristo, Mungu anakuwa anatarajia uzae matunda. Hiyo ni pointi ya 4. Kuzaa matunda ni jukumu ambalo umepewa, na ndio maana Kristo Yesu alipokuwa duniani, anavyoondoka, kabla hajapaa aliwaambia wanafunzi wake kwa habari ya nini? Kwamba enendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na ndicho tunachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu baadaye kuna kitu cha kufanya ambayo ni pointi ya mwisho. Liko jukumu lingine ambalo litakufanya tu ukumbuke kwamba kuna hii hatua ya kuenenda kuyafanya mataifa wote kuwa wanafunzi, kuwaelekeza kwa habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni hatua ya 4 ya kwamba unatakiwa uzae matunda. Ukitaka uzae matunda, neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa kwanza, endelea kusoma pale. Anazungumza kwamba mimi ni mzabibu, Baba yangu ni mkulima, lakini ninyi ni matawi. Kwa hiyo kama Mungu ndiye mkulima na Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi, anasema hamwezi mkazaa matunda, lazima mimi niwe ndani yenu na neno langu lijae kwa wingi ndani yenu. Mkifanya hivyo ni rahisi kwenu kuzaa matunda, na matunda ambayo nayasema hapa ni yale matunda mazuri ambayo Mungu anayataka. Kwa hiyo ili uwe mfuasi wa kweli ni lazima ukubali kuzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho ni hesabu. Hesabu utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Hiki utaenda kugundua kitu pale kwamba jambo la mwisho ambalo Mungu ameliachilia kwetu linaitwa hukumu.
Baada ya kupita hizi hatua zote, lazima ufike hatua inayoitwa hukumu. Hukumu kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshakupa cha kufanya huku ulimwenguni, liko kusudi la wewe kufanya, na kama hujalifanya vizuri, haukumzalia matunda yanayotakiwa, uwe na hakika ni lazima uhukumiwe. Na hukumu ziko za aina mbili. Alisema ziko njia mbili, ya kwanza ya uzima, nyingine ya mauti. Kwa hiyo inategemeana, kama uliufuata mwili, nia ya mwili ni mauti, na nia ya mwili kwa sababu ni mauti, inaenda kinyume cha Mungu, lakini roho ni uzima wa milele. Kwa hiyo ukifanya kilicho bora kwa kuwa mfuasi wa kweli wa Mungu, mfuasi wa kweli wa Kristo, uwe na hakika wewe zawadi yako ni uzima wa milele. Ukifanya kinyume cha, uwe na hakika zawadi yako ni mauti. Maana yake wewe inatakiwa uende kwa shetani. Nakushauri ndugu yangu, mfuate Kristo na uwe mfuasi wa kweli, kwa sababu hauna njia nyingine ya kutoka na kushinda ulimwengu huu. Ili ushinde ni lazima umkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hapo ulipo na Mungu atakusaidia. Funika macho. Mungu, ninakushukuru, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Libarikiwe jina lako, asante kwa ajili ya somo hili, likawe baraka na faida kwa ajili ya yule ambaye anaenda kusikia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana, asante.